Sio mrefu tutafungua soko la Kariakoo, na mtu atakayefungua soko la Kariakoo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukienda pale Kariakoo as of now, hali sio shwari. Machinga wamefunga mpaka entrance za kuingia kwenye baadhi ya majengo ya watu ya biashara, na kilichofanyika wanakiri kwamba wanalipishwa pesa na baadhi ya viongozi wa machinga kupanga meza zao pale walipopanga. Kwa hiyo wewe unasema ondoka, huyu anasema tulia tu. Wewe unasema ondoka, huyu anasema tulia tu. Kwa hiyo wilaya mbili tutaanza nazo kwa haraka sana, wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala kwanza kufanya ranking kubwa, ili angalau kwenye yale maeneo ambayo mlikwisha kubaliana tangu mwanzo, basi ibaki kama ilivyo, kama sehemu pia ya kupendezesha mji wetu. Amezungumza pia mstahiki meya wa Temeke jambo moja, kufunga mabati namna hii. Leo hii nenda kwenye barabara ya mwendokasi hii, unapokaribia Kisutu sijui wapi pale, utakuta kuna jamaa amepiga mabati, amesogea kabisa mpaka karibu na barabara, lakini hapa ndio jiji. Kwa hiyo kutakuwa kuna operesheni maalum ya kuhakikisha kwamba baadhi ya maeneo yanabaki kuwa safi ili kuruhusu njia kupita na njia kutoka. Kwa hiyo nimeona niyatangaze haya kwanza ili angalau wote tuanze kuelewa. Hatuna nia mbaya na mtu wa aina yoyote, lakini pia tusitumie nguvu ya serikali kutajirisha ama kupeleka mitaji kwa baadhi ya watu ambao hawana pia nia nzuri na taifa letu. Tulisema kwa wale wenzetu wa Temeke pia mtakuta pale machinga wetu wamepanga mpaka vitu vyao kwenye barabara za mwendokasi. Muda sio mrefu mabasi yakija yakianza kufanya kazi zake pale, wale watu watajikuta wako frustrated, hawataelewa wanaelekea wapi. Kwa ni vizuri mkawaandaa kisaikolojia kwa sasa kuliko kuja kuvurugana baadaye. Mabasi yakishaanza kufanya kazi zake pale, tutakuwa tena ni watu wa ajabu kwamba mabasi yanapita, watu tena wanarudi tena kupanga bidhaa zao pale. Hautakuwa mji. Kwa hiyo usafi wa mji wetu pia ni pamoja na kusimamia yale ambayo tunaafikiana nayo.